Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema tuangalie topic inayosema hivi kwamba unaangalia sana pornography mitandaoni na picha za uchi na video za uchi au miziki za uchi. Jua moja kwa moja utatokewa haya mambo 9 wewe bila kujua. Ni kaka, ni dada, ni mama, ni baba, ni kijana, ni binti. Haya yote lazima uyajue. Maandiko yanasema watu wanapoondoka kwa Mungu, ina maana wanaweza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Tunapoanza kuwa na makusudio yasiyompendeza Mungu, ina maana adui anaweza kuingiza chochote ndani ya fahamu zetu. Yohana 10:10 inasema shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lazima tufikie hatua tujue tunawaza nini, tunaogopa nini, tusiogope nini, tunaangalia nini, hatuangalii nini, tunajiweka upande gani, wa Mungu, wa shetani, tunaamua kufungulia nini kwenye maisha yetu, na tunahitaji baada ya hapa tuwe wapi. Sasa wengi vijana sasa, wamama wengi, wabinti wengi wameangalia pornography, wameanza mapenzi ya jinsia moja, mapenzi ya kinyume na maumbile, mapenzi ya mambo machafu hapa duniani. Wengine wanajichua, wengine wanafanya vitu vya kishetani, ni ndani ya ndoa lakini unajichua, ni nje ya ndoa unajichua, wengine unajisaga. Haya ni mambo ya kishetani ambayo tusipoyakemea, uzazi wetu utaharibika, ndoa zetu zitaharibika, watoto wetu wataharibika, future yetu itaharibika. Tutapanda mbegu ya ushetani kwenye maisha yetu na watoto wetu watakuja kuogelea uchafu huo. Lakini si kuogelea tu uchafu huo, ina maana tutatengeneza mlango wa kuja kwenda jehanamu mchana kweupe. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu aingilie kati atusamee. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Tunamhitaji upendo wa Baba uweze kuturehemu na kuturudisha kwenye misingi na kufundisha. Ukiwa umezoea kuangalia hayo yote, kujichua, kufanya mapenzi ya jinsia moja, mapenzi ya kinyume na maumbile, haya ndo yatakayokukuta. Cha kwanza, majini mahaba yatakuwa ni rafiki yako mkubwa. Lakini cha pili, Mungu atakukataa. Cha tatu, utaharibiwa kiuchumi, kibiashara, kikazi, kimahusiano. Lakini cha nne, utakuwa addicted na utapoteza nguvu za uzazi. Mwingine utaingia kwenye utendo la ndoa, ndani ya ndoa huna uwezo tena hata wa kufanya mara moja au kitu kimoja. Kwa maisha ya watu ambao wamepotea, wamemwasi Mungu, wanakuwa kama wanyama. Maana ufahamu wa Mungu unaondoka, ufahamu wa shetani unaingia. Ndio maana vijana wengi sasa hivi wanaweza wafanye vitu vya ovyo, au mtu ambaye anafanya vitu vya ovyo mitandaoni na haoni aibu, kwa sababu shetani anakuondolea ufahamu wa kuona aibu unapomkosea Mungu. Kwa hiyo utajidhalilisha kila mahali, kila sehemu. Ndio maana wadada sasa hivi wanavaa ni t-shirt, unashangaa maziwa yanaonekana, wanavaa suruali, viungo vyao vinaonekana. Wababa wenyewe sasa hivi wanavaa vipensi vinafika mapajani, wanaonesha na wao viungo vyao, wanatembea vifua wazi, wanafanya mambo ya kishetani ambayo kihalisia Mungu angesema ashuke, anachoma moto. Lakini hii ni nini? Ni wakati wetu wa kutubu, kuacha maovu, ili kizazi chetu kisije ikaharibika, watoto wetu wasije wakaharibika, tusije tukaishia jehanamu. Kutubu na kumrudia Mungu ndo solution ya mwanadamu ambaye sasa ameharibika. Si miji, si vijiji, si mitandao, si kwenye ulimwengu wa kawaida. Lakini pia cha tano, utatengeneza kiu ya zinaa milele, kiu ya huo ushoga milele, kiu ya hiyo addiction ya uteja milele. Lazima ujitenge na huo uchafu. Sita, Roho Mtakatifu atakasirika, atakukataa, atakuacha. Roho wa Mungu alipomtoka Sauli, roho mchafu alimwingia. Roho wa Mungu hawezi akakaa sehemu chafu. Unapoanza leo kutubu, kuungama na kuacha maovu, kaanza kutengeneza na Mungu, Roho wa Mungu atakuja na ataweza kukusaidia. Lakini usipofanya maamuzi ya kuchukua hatua, ina maana utaishi kwenye addiction hiyo, na mwisho wa mwisho utakuja kuishia jehanamu ya moto. Na uzao wako, ina maana umeuachia majanga. Uchumi wako, ndoa yako, biashara zako, huduma yako, chochote kile unachokifanya, ina maana kitageuka chakula cha shetani. Ina maana shetani atachinja, ataiba na kuharibu. Lakini kitu cha saba ni maisha yako ya maombi, ya neno, Ya kumtafuta Mungu, kukesha, kufunga yanaondoka. Unashangaa huna nguvu tena ya maombi, huna nguvu tena ya kusoma neno. Ukisoma neno unachoka, unasinzia, hauna nguvu ya kukesha, huna nguvu ya kumtafuta Mungu, huna nguvu ya kukaa katika misingi ya kimungu, na unaanza kuattract watu wasio sahihi, wapenzi wasio sahihi, wafanyabiashara wasio sahihi. Vitu vichafu vinaanza kukuandama na mwisho wa mwisho unaanza kuishi maisha yasiyofaa. Lakini nani? Shetani ataanza kushangilia na kukufurahia, kwa sababu wewe ni chakula cha shetani. Unapomwaga uchafu wako huo, ina maana shetani ni chakula chake. Mbegu zako anatumika kuzalisha kwenye ulimwengu wa roho. Yale unayoyafanya utazaa. Mama utaanza kunyonyesha kwenye ulimwengu wa roho, baba utaanza kuzaa watoto kwenye ulimwengu wa roho kuzalisha, na mama utaanza kuzaa kwenye ulimwengu wa roho. Uchafu juu ya uchafu, na mwisho wa mwisho unajenga ufalme wa shetani kuliko kujenga ufalme wa Mungu. Haya ninayokuambia si story, ni mambo ambayo wengi ninapowafanyia deliverance, wengi wanapokuwa hapa duniani wanapitia hayo, na ni kitu ambacho kinatesa vijana wengi, wa mama wengi, wa baba wengi. Tusiporudi kwenye misingi ya kimungu, tutaishia shimo la hewa. Tisa na mwisho, jua Jehanamu imeshafungua kinywa chake ili ikumeze. Jehanamu inameza mtu yeyote ambaye hajamkiri Kristo, hajampokea na kuokoka na kuamua kubatizwa. Usipobatizwa kwa maji na kwa Roho, utaenda ufalme wa mbinguni. Usipoamua kutubu na kumkiri Kristo na kumpokea awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuamini, kwa kukiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Bwana Yesu Kristo ndo Bwana, ukabatizwa na ukarudi kuwa kiumbe kipya, ina maana utajikuta haya yote unayoyafanya yatakutesa duniani, yatakufunga hapa duniani, utapoteza duniani hapa baraka za mwilini, lakini pia utapoteza baraka za rohoni. Ina maana msamaha wa dhambi hautokuwa nao. Kwa hiyo utabeba dhambi zako, na kumbuka mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Haya ni kufundishayo ni mambo ambayo lazima yakubadilishe. Uanze kubadilisha matendo ya maisha yako, uanze kumpokea Kristo, kumwamini na kutembea katika misingi ya kumpendeza Mungu, kuamua kuokoka, kwa sababu kuokoa ni sasa. Kuna wengi walisema oh, nitaokoka, nitaokoka, mara ghafla ajali hiyo, mara ghafla wakaugua, mara ghafla wakakosa nguvu, mara ghafla wakapoteza wengine maisha. Kwa hiyo ukifa au ukianza kuumwa au ukikosa nguvu kabisa na haujampokea Kristo, ni hasara, ni bora usingezaliwa au kuja hapa duniani. Kwa sababu Yesu mwenyewe akasema, yafaa nini upate ulimwengu mzima na mwisho wa mwisho uitelekeze nafsi yako. Wengi wanapokuwa matajiri kimwili, wengi wakawa na makusudio ya kufanya mambo ya kishetani duniani, wanatamba, wanahisi wako sawa na furaha ya maisha yao, wamefika mwisho. Lakini jua unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Badilika rafiki yangu, bado muda haujaisha. Muda ni sasa hivi, sio kesho wala kesho kutwa. Wokovu ni sasa, kwa sababu leo unaweza useme nitafanya, alafu ghafla itokee usije kufanya, itakuwaje? Umeshaenda hivyo jehanamu hivyo. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.